Mahudhurio yamekuwa 100%, lakini pia niwashukuru kwa michango yenu kwenye kikao chetu cha leo, na yote yaliyoongelewa nadhani ni ya msingi pamoja na ajenda zilizokuwepo kwa kututayarisha kwenda kwenye msimu mpya wa ligi ambao utaanza tarehe 6, ingawa utazinduliwa rasmi tarehe 29 kwa ngao ya hisani.
Tena ajenda.
Ni matarajio yangu kwamba yale tuliyoyazungumza yatakwenda kutekelezwa na yale ambayo yatakuwa yana changamoto tutakuwa na kuwasiliana kwa karibu pamoja na bodi ya ligi na sekretariat ya TFF ili kuweza kuyarekebisha. Ni matarajio yetu kwamba msimu unaokuja Mwenyezi Mungu atatuongoza, hatutatokea janga lolote kama lilivyotokea mwaka huu la kuweza kuiumbisha ligi yetu na kuweza kufika tamati wa msimu ambao nadhani utakuwa ni mzuri zaidi. Yale yote tuliyoelekezana ni vizuri yakatekelezwe, tukayafanyie kazi, na yale ambayo mmeyatoa sekretarieti na bodi ya ligi wameyachukua, watayafanyia kazi kwa ajili ya marekebisho na kutoa muonekano mpya wa ligi yetu. Niwatakie kila la heri mnakokwenda. Bado niwaendelee kuwapongeza ndugu zetu waliopanda daraja, timu tatu, Dodoma FC, Ihefu na Gwambina. Tuwakaribishe kwenye ligi kuu. Mkae kabisa mkijua kwamba mkija ligi kuu, sisi huku uwezo tulionao ni hao wadhamini ambao tunao, Vodacom yuko KCB na upande wa sponsor yuko Azam. Tunahangaika kutafuta wadhamini wengine, lakini sidhani kama nitawasikia mkienda kwa vyombo vya habari kwamba mmeingia ligi kuu hatujawapa wadhamini. Mtafute wadhamini wenyewe, ndio utaratibu huo. Mnapoingia ligi kuu mjue mmekomaa, mnaingia katika utaratibu mwingine. Karibuni sana, lakini na vilabu vingine mshirikiane nao na twende undugu na majadiliano tuliyofanya kwa kujadiliana kwa furaha hapa, basi hata kwenye ligi twende hivyo.
Watalipa wiki hii, wanasema watalipa, tuiache tu.
Inapotokea dakika 90, matokeo dakika 90 tunayaacha. Lakini pia tumesema lazima tuobserve kanuni zilizozirekebisha na zile zilizokuwepo, kuzungumza mara kwa mara kwenye vyombo vya habari, kulaumu TFF, bodi hii ni ya kwenu, hii bodi ni ya kwenu, nyinyi ndio mnaiunda ligi hii ni ya kwenu. Kwa hiyo nitashangaa sana kiongozi ambaye tuko naye hapa hakupeleka salamu kwa wasaidizi wake, bado watasimama wakati wa mashindano ya ligi kuilaumu TFF. Hata ile dhana ya kwenda kujisimamia wenyewe nadhani tutaona kwamba haitakuwepo. Kwa kuzungumza hayo, niwatakie kila la heri. Tumefunga kikao chetu. Asanteni sana.